Napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano kumwomba Profesa Malango apokee shukrani zetu za dhati kwa kuonyesha moyo wa upendo katika kuandika kitabu hiki ili kiwe miongoni mwa zana za kufundishia vizazi vyetu vya sasa na vijavyo, na pia kuviwezesha kuelewa na kung'amua njia na mbinu mbalimbali zinazoweza kusaidia kuondoa utumwa mamboleo wa kiuchumi katika bara letu la Afrika. Ni kwa sababu hiyo nimemwomba ndugu Ngusa Samike aniwakilishe, pia tuwasilishie salamu zetu za upendo mwingi na kutoka kwetu familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Asanteni sana sana. Raha ya milele umpe Bwana. Dr. John Pombe Magufuli apumzike kwa amani. Mungu atubariki sote. Mama Janet Pombe Magufuli. Naomba kuongezea machache yale alikuwa ya Mama Janet. Wakati wa uhai wa hayati Dr. John Pombe Magufuli mlimshuhudia akivaa medali za aina mbili. Kabla hajawa rais alivaa medali ya bara la Afrika yenye rangi nyekundu kama hii hapa, nadhani mnaiona na mlikuwa mkimuona kipindi akiwa waziri. Baada ya kuwa rais alivaa medali za bara la Afrika rangi nyekundu na rangi ya dhahabu. Medali ya bara la Afrika rangi nyekundu ni kuthamini waliopigania uhuru wa Afrika na kuwa tayari kumwaga damu kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa Afrika. Na ile ya rangi ya dhahabu ilikuwa ni kuthamini na kuonesha utajiri na rasilimali tulizonazo. Wasaidizi tulivaa za ramani ya Tanzania, na nadhani ninayo hiyo ni rozari. Hii hapa ya bara la Afrika. Hii tulitumia sana wasaidizi kuvaa, na mara chache kiongozi alipokuwa amevaa medali ya rangi ya dhahabu, wasaidizi tulivaa saa nyingine zenye rangi nyekundu, lakini hatukuvaa zile za rangi ya dhahabu. Ile ilikuwa ni maalum kwa ajili yake, kwa sababu kiitifaki huwezi ukavaa rangi inayofanana na kiongozi wako. Kwa siku alikuwa amevaa nyekundu, sisi tulivaa ya Afrika, na mara chache ndio tulivaa, hususan wale wasaidizi waandamizi. Ni ukweli usiopingika kuwa kifo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe binafsi angekuwa hai, angepata fursa siku moja ya kuja kuongelea legacy yake juu ya maamuzi aliyoyachukua akiwa madarakani. Lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, aliondoka kabla hajapata hiyo fursa. Na hususan tumekuwa tunaona kuna baadhi ya watu wanapotosha kuhusu legacy ya Magufuli. Mungu ndiye anayepanga yote. Tusipotoshe. Hata kama ukweli hautaongea leo, upo ukweli siku utaongea. Hata kama hautatoka Tanzania, ukweli utaongea hata kama ni kutoka Malawi.
I would like to express my deepest happiness for inviting me to have this book, Africa, Magufuli and Change, launched here in Tanzania, and more specifically, Mwanza. My first task, as I'm standing before you, is to at least present the technical aspect of this book, Africa, Magufuli and Change. The project for writing this book started in 2017. So in 2017, that's when we coined The title of this book, Africa, Magufuli and Change. It has been completed this year, and upon completion, we conducted the first launch in Malawi. It's just in June, that's where we had the first launch. The book has 5 parts. In other words, it is divided into 5 parts. The first part is called The Footprints of Slavery. So this part is technically bringing slavery in context and at some point highlighting how slavery has played a very significant role in stagnating the development of Africa. The second part has tackled at the challenges that Africa is facing. So various components of challenges have been put in place just to highlight the key issues that Africa is facing. The third part has put Magufuli in context. Magufuli has been depicted in the book as a practical model for economic and leadership excellence. Allow me to highlight that the book has got 48 chapters. And out of the 48 chapters, we have 13 chapters which are talking about John Pombe Magufuli. Chapter 4, the book is talking about a bumpy road to a new Africa. A bumpy road to a new Africa. This chapter, this part, which is talking about a bumpy road to the new Africa, is depicting the road that Africa needs to take in order to challenge the status quo, which at the end of the day will restore Africa's glory. The final part of the book is called The Strategies for Enhancing Africa's Progress. So generally, the final part has articulated the strategies that Africa has to embark on in order to move on and compete on the global platform.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.